Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club wakicheza ugenini dhidi ya Yanga Sports Club, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2, ambapo Azam ndio aliyokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 24 kupitia kwa Daniel Amoah, na Yanga Sports Club wakaja kusawazisha goli hilo katika kipindi cha pili dakika 56 kupitia kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Na kwa upande mwingine katika dakika 65 Azam wakaweza kujipatia bao la pili kupitia kwa Maliku Mdoe, na Yanga Sports Club wakaweza kulisawazisha bao hilo katika dakika 76 kupitia kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Sasa mara baada ya mchezo huu kuchezwa, kwa upande mwingine kulikuwa na matukio tano ambayo refari Mohamed Arajiga aliweza kuyatafsiri ndivyo sivyo, na watu kupelekea kwenda mbali zaidi na kuona kwamba refa huyu ameamua kuiua Azam na kuibeba klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa matukio ni kama ifuatavyo. Tukio la kwanza lilitokea katika kipindi cha pili dakika ya 52. Mchezaji Prince Dube aliweza kuchezewa rafu na Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya boksi, lakini refa akapeta na kuacha kutokutoa penati. Kwa hiyo kwa upande mwingine refari alistahiliwa kuwapa Azam penati. Na tukio jingine ambalo liliweza kutokea ni katika dakika ya 56 ambapo Yanga waliweza kusawazisha goli kupitia kwa Faisal Salum. Mpira ulikuwa umetoka wakati Joyce Lomalisa anapiga cross, basi mpira huo ulikuwa umetoka, kwa hiyo refari alistahili kuweka goal kick. Kwa hiyo mpira ulipopigwa hilo ikaenda kutokea kona, na kona hiyo ndiyo ikawasababisha Azam kufungwa. Kwa hiyo Azam ingetakiwa kunufaika na mpira wa goal kick na si kona kama Yanga walivyopewa. Hilo ni tukio la dakika 56, lakini kuna tukio lilitokea dakika ya 28. Tukio hili ni tukio ambalo kwa upande mwingine mchezaji Sospeter Bajana lazima atafungiwa. Alikwenda kumchezea rafu mbaya ya kuhatarisha maisha mchezaji Dickson Job. Kwa hiyo refari angestahili kumpa red card Sospeter Bajana, team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Na Yanga walipata penati dakika 67, na penati hiyo ilikuwa ni Lusajo Mwaikenda kumchezea rafu Bernard Morrison. Hakika haikustahili kuwa penati ya halali kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Morrison yeye ndiye aliyejigonga kwa Sospeter Bajana na kutengeneza mazingira ya kupata penati, lakini penati hiyo golikipa Hamada aliweza kuidaka. Lakini kwa upande mwingine kuna tukio ambalo limeweza kuibua hisia za mashabiki wengi, ni tukio ambalo lilitokea dakika ya 73. Tukio hili limeenda viral zaidi na kwenda mbali zaidi, ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kumkanyaga tumboni Lusajo Mwaikenda kwa makusudi, kwa kudhamiria. Watu wengi wameona Morrison ni professional player, lakini vitu wanavyofanya ni vya kitoto. Kwa hiyo kutokana na tukio hili ambalo Bernard Morrison ameweza kulifanya, kutokana na ile kamati ya masaa 72 ya maadili ambayo inakaa, huenda ikamhukumu mchezaji Bernard Morrison kumfungia kuto kucheza michezo kadhaa. Tunashuhudia wachezaji ambao wanakiuka kanuni wanafungiwa. Kwa hiyo kwa sababu refa hakumwadhibu pale uwanjani, kwa hiyo kamati itakaa na itamfungia Bernard Morrison. Tumemshuhudia Juma Shabani, Dickson Job, tumeweza kuwashuhudia baadhi ya wachezaji ambao walionyesha utomvu wa nidhamu, basi waliweza kufungiwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji Bernard Morrison naye atakutana na gadhia hii ya kufungiwa, bila kumsahau refa Ahmed Arajiga kwa kushindwa kuyatafsiria matukio matano, na yeye pia atakutana na rungu. Tumemshuhudia refari anaofahamika kwa jina Rafael Kambi kutokea Morogoro, naye pia alishindwa kutafsiri baadhi ya matukio katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo refa naye atakwenda kula misumari ya kufungiwa. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana kitendo ambacho amekifanya Bernard Morrison kumkanyaga mwenzake tumboni. Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.